Ebana, ya ukweli usiopingika ni kwamba Bakhresa ni ngoma kubwa, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir ameweza kutangaza baraa usiku, lakini kabla hajaweza kwenda mbali ifahamike kwamba Bakhresa kuonyesha kwamba ni ngoma kubwa, this time around imekaa namba 4 on trending kwa trending tab ya music hapa nchini Tanzania, lakini imemaliza siku 5 kwa imepata viewers zaidi ya milioni 1,600,000, lakini imepata likes 19,000. Imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.12 na imepata zaidi ya comments 6,200 ambazo baadhi ya comment ambazo zimedondoka kwenye mkito huu ambao ni inspirational song ambayo Harmonize ameachia siku 5 zilizopita ni kati ya comments positive. Baadaye nitakusogeza nazo, lakini sitaki nikupotezee muda. Kwanza twende kwa kile kitu ambacho ameweza kukipost mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir, wengi tukimfahamu kama CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambazo zinafanya vizuri hapa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Record label ambayo imebahatika kuwazalisha wasanii wakubwa, akimzungumzia Ibrahim Nampunga ambaye amezaliwa mwaka 1998, ni moja kati ya wasanii wakubwa, lakini ukimzungumzia Angela the Black Queen, wasanii Chidi na Kila ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya Ali Saleh Kiba, ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa pia. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wa IG au wa Instagram mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir, wengi ukipenda kumuita Bakhresa, pia kuna kitu ambacho ameweza kukiposti na watu wengi wameweza kukichukulia positive na wanajua kwamba huenda ameweza kuichukulia kwa ukubwa hii kazi yake ya Bakhresa na si kazi ambayo anaifanyia masiala. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tayari amethibitisha kwamba ngoma ya Bakhresa inatoka siku ya kesho. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram anaonekana katika picha ambazo amevalia vest ambayo ina picha ya msanii kutoka nchini Nigeria anayefahamika kama Burna Boy, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo alipewa na wazazi kama Daminio Ebunoluwa Ogulu, ambaye amezaliwa Port Harcourt huko Lagos, Nigeria. Na katika picha hiyo ameisindikiza na caption ambayo inasomeka Bakhresa, akawa ameweka emoji za video akasema tomorrow, akawa amemtag graphics designer wake ambaye anafahamika kama Muhammad, ambaye ni graphics designer wa pale Konde Gang. Baada ya kuwa amemtag, ukipita kwenye comment section za mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir, utaweza kukutana na baadhi ya comment za ambazo zimeweza kudropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Ultra TZ kaweka emoji za fire, lakini Mlamwa kaweka emoji ya tembo. Huyu mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba huyu kasema mimoshi ndio inafanya mpaka unakooa, kaweka emoji za kucheka. Huyu kaweka kasema Bakhresa, kaweka emoji za fire pia. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu Mwengi Touch kasema mtumbadi, kaweka emoji za kuamsha mikono. Lakini huyu mwingine kasema Konde Gang for everybody. Huyu sitaweza kusoma hiyo comment kutokana kwamba kuna comment ambazo zinakuwa zinakosa yale maadili ya kuweza kuruka hewani. Huyu mwingine kasema jeshi, huyu mwingine kasema no time to waste. Lakini huyu mwingine, wengine wanakuwa wanaweka biashara zao, kaweka emoji za love. Lakini pia na huyu mwingine kaweka sitaweza kusoma ya matangazo. Huyu mwingine kasema sitaweza kusoma pia. Huyu kasema jeshi, huyu kasema Mr. Kikozi, huyu kasema nigeie book tajiri, huyu kaweka emoji za tembo. Hizo ni baadhi ya comments ambazo zimeweza kuruka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir, ambaye mapema ile amethibitisha kwamba hii kazi ambayo ameona ni kazi kubwa, si kazi nyingine, ni mega hit ya Bakhresa ambayo ameifanya kama inspiration song. Ni kwamba siku ya kesho anaweza kuchomoa betri na huenda video tutakuwa nayo mapema kesho. Tayari ameshathibitisha kupitia katika ukurasa wa Instagram. As we all know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir pia analo tukio lake ambalo atalifanya siku ya tarehe 20. Kama ni mfuatiliaji mzuri, nilikuwa nishakusogeza na taarifa hii, ni kwamba amethibitisha kwamba siku ya tarehe 20 atakuwa akifanya One Love Concert, na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Yes, it's my birthday. Thanks for the wishes everyone. I thank God for the lovely 28th in the world. Na nimeamua kuitumia siku hii kutengeneza furaha kwenye mioyo ya watu wengine, angalau kwa siku moja. Bila shaka mimi na wewe we can do this. Tarehe 20 mwezi wa 3 2022.
Jumapili nitafanya One Love Concert, itafanyika Mlimani City, Dar es Salaam kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 12. Tamasha hili litahusisha walemavu, watoto yatima, wakina mama, wajane na watu wengine wasiojiweza. Leo ni kutengeneza furaha kwa pamoja, hivyo tutapata chakula cha mchana na tutaimba nyimbo zote live with the full band and nice stage and sound. Nachukua fursa hii pia kutoa wito kwa Konde Gang FC pamoja na yeyote ambaye yuko tayari kutengeneza faraja katika makundi husika niliyoyataja juu, basi unaweza kuchangia vitu vifuatavyo. Namba 1, chakula cha aina yoyote. Namba 2, nguo za aina yoyote. Namba 3, furniture za aina yoyote. Namba 4, vyombo vya aina yoyote kwa wakazi wa Dar es Salaam peke. Ukiwa nje ya Dar es Salaam unaweza changia kiasi chochote cha pesa binafsi. Nitachangia shilingi za Kitanzania milioni 2, na hii ndiyo namba ya donation ambayo ni 0718 71 24 20. Jina italeta Joseph Kayombo. Tutakuwa tunatoa update kwa kila kiasi kinachoingia. Changia kuanzia kiasi chochote ulichonacho kuanzia shilingi 1000 na kuendelea ili kutengeneza tabasamu ukiwa na nguo, chakula, furniture au chochote kile. Wasilisha kupitia namba hii 0715 1301 2345. Samuel Stewart, thank you so much. Utaratibu wa usafiri wa makundi husika kuja na kurudisha utatangazwa rasmi Ijumaa. One Love Concert by Konde Boy. Akamtag Bakhresa akasema everything will be live on www.sick.com at sickvr, akasema let's go. Kwa hiyo Harmonize tayari ameshatangaza jambo lake na hilo litaweza kufanyika Mlimani City, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 20. Hii ni charity, ni giving back to the society. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo anafanya kitu kwa ajili ya love, hata faidika hata shilingi 100, lakini atatumia nafasi aliyonayo kuweza kuwalisha watu ambao watafika pale Dar es Salaam, lakini pia ataweza kupata nafasi ya kuweza kufanya performance. This is big thing, giving back to society. Na Harmonize pia Mwenyezi Mungu amsaidie pale ambako anachota kwa kijiko leo kuwasaidia watu, kesho arudishie kwa kutumia koleo. I got no more words but I can say. Napenda niwashukuru watu wote ambao mko mkishow love sana kwa comment section, mko mkisupport channel yetu, lakini pia wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 245 mko mkishow love, wananchi kutoka Uganda 256 tuna appreciate kile kitu ambacho mko mkikifanya, wananchi kutoka Kenya nazungumzia 254 pia mko mkishow love, lakini wananchi kutoka Uganda nazungumzia 256 as I told you before, Congo, Rwanda na Burundi 265, Malawi pia tumekuwa tukiwaona the way ambavyo mko mkishow love kwenye comment section. Sisi hiyo inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated, na tuendelee kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili, kutokana kwamba tumekuwa tukikuletea zile information zote kale ambazo unastahili kuzipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Why you got to know, I gotta know more wise, but what I can say, I do say thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.